Meshak is a plumber at our Kibra site. He's 21, 29 years old, and just like Wanjiru, he has been mtu wa mkono, kazi pale na hapa na pale, but without any certification. He has now been assessed as a grade 3 plumber by NITA through recognition of prior learning. Karibu Japheth, share your story with us.
I'm Meshak.
Sorry, Meshak, sorry.
Yes, I'm Meshak. Thank you, Your Excellency. I'm a plumber from Kibera at working for Allied Plumbers Company. Before, I served as a member of a National Youth Service from 2018. I graduated in 2023, March. From there, a lot of challenges searching for jobs. But when affordable housing came, I had a chance to secure a job with it. Giving out this example of mine, there are a lot of youths, vijana pale mtaani, wanasava kutafuta job. Na wakati hii affordable housing ilikuja, ilisaidia baadhi yetu. Huwezi pata kijana ametoka mtaa, ameenda kukaa hivyo bure, lakini saa ile wakati pale site ako na chance ya kufanya job. For me, I can say that it's a chance that made me to be who I am. I'm a recognized plumber. When NITA came in, they did the assessment and I was assessed. They have called us recently telling us that there will be graduation this coming Friday, whereby we are supposed to go and get our certificates. Before, I went to Eldoret National Polytechnic, where I did craft certificate in plumbing. So when NITA came in, they did an advantage to me. Yes.
Thank you very much, Meshak. So unafanya kazi pale Kibra.
Yes, I'm at Kibra.
Nilikuwa pale juzi na naona mumesukuma kusukuma.
Yes. Kabisa.
Yeah?
Yeah.
Hiyo site yenu mko plumbers wengi, kuna carpenters, kuna electricians, kuna masons pale na kila mtu, eh?
Ndio. Yes. Yes. Steel fixers. Yeah.
Na steel fixers, eh?
Yes.
Ama umesema?
Yes, steel fixers.
Wako pale.
Kabisa.
So nakuuliza Meshak,
Yes, sir.
kwa sababu program hii ya affordable housing pia inakupatia nafasi ya ajira, lakini vile vile unajua pale tunajenga social houses. Sijui kama umepata kuelezwa hiyo social houses na vile unaweza wewe kama plumber ukasave pesa, hiyo nyumba ikiwa tayari, wewe pia unaweza kununua. Uko na hiyo habari?
Yes, iko. Yeah.
Are you doing something about it?
Yes, we're planning and we have started doing it as the plumbers on site already. Yeah.
So you're planning to be part of the people who will occupy those houses.
Those houses that are there.
Just so that I explain to you that because housing for a very long time was about big people, people who can afford, people who have big jobs, or so they think. But this time round, we said in the building of houses, we want to make sure that we are sensitive to the strata of our society. That the people at the bottom, yule mtu wa kawaida pale chini, ambaye hakuwa na matumaini hata siku moja kuweza kuwa home owner, mwenye nyumba.
Yes.
Wengi wamezoea pengine uko unalipa rent kwa nyumba ya mabati vile Kakai anasema pale choo ni shida, maji ni shida, barabara ni shida, hata stima kuunganisha Ni ile ya Si mnajua vile inafanyika hiyo maneno hiyo. So na saa zingine inatupatia matatizo, inalete madhara. Lakini sasa tumeamua ya kwamba pale kutapatikana na nyumba. Unalipa rent mahali unaishi, Mesha, kama shilingi ngapi?
3000.
3000 mahali unaishi saa hii, si ndio?
Yes, sir. Yes, sir.
Sasa kwa hii mpango itawezekana hiyo 3000 unalipa rent kwa nyumba ya mtu, utalipa 3000 lakini itakuwa nyumba ambayo ni yako. That is the difference we are making.
Yes, sir.
Tunaelewana? Unaelewa hivyo?
Yes.
Na ndio mpango yetu ni kusema, ukisikia waziri amesema kuna categories karibu tatu ya ujenzi wa manyumba. Kuna social houses ambaye mortgage yake itakuwa
3,200.
na mortgage percent 3%.
Ni 3%.
Mortgage yake ni 3%. Na tunatumia hii fund kusubsidize ndio mortgage yako ikuje 3%. Tutakuwa na mortgage ya 605 6% kwa wale watu wa affordable housing na mortgage ya 9% kwa wale watu wa market rate.
6%.
Saa hii mortgage katika taifa letu la Kenya iko 18 20%.
20.
Lakini through this program, kupitia kwa mpango huu, ndio tutaweza to create more home owners by making it realistic and possible kwa watu kama wewe Meshak kupata uwezo wa kulipa shilingi 3,000, na ni kwa sababu tumeondoa mambo mengi kwa program ya affordable housing. Tumeleta ardhi kama serikali, tumeleta services kama serikali, tumeleta design kama serikali. Ile pesa nyingi ilikuwa inatumika kulipa ardhi, kulipa services, sasa tumeichukua kama serikali ndio tuweze kufikisha home ownership kwa Wakenya wengi zaidi kama vile Meshak na wale wote wameketi hapa. Na vile vile watu wengi wanatuambia pengine tunachukua pesa alafu tunasaidia watu category moja. The good news is this: 20% of the housing units will be social houses. 50% will be affordable houses. That means the people who earn 20,000 and above, they will have a 50% chance to own houses in our affordable housing program. And 30% will be the people in the middle class or the people further up the ladder. So in this affordable housing program, there is a chance for every Kenyan. Those who want bigger houses will have an opportunity to get it. Those who want affordable houses will have an opportunity to get it. And those who want social houses will have an opportunity to get it. Many people have been asking us, what happened to your mama mboga? What happened to your boda boda? I want to tell them, our boda boda and our mama mboga are family in our equation. This program will make it possible for a mama mboga who today pays rent at 3,000 to pay 3,000 and own a home in Kenya. It will give a chance to a boda boda guy and every hustler in Kenya who today lives in a shack that has no water, that has no electricity, that has no access, that has no sanitation. It's going to dignify their lives. And they too, like the rest of society, can own a home. And that is why I'm very happy Meshak is part of our plan as a simple plumber, that he also is looking forward to owning a home in a decent place, like all other Kenyans. So Meshak, mi naamini ya kwamba utajipanga na hiyo maneno
Yes, sir. Tuko sawa.
kabisa, eh?
Tuko imara.
Usini let down please.
Hatuwezi.
Eh?
Hatuwezi.
Wewe pesa usichukue yote, una save kila siku. Kwa hiyo 1,000 unalipwa, nafikiri 1,000 na kitu hapo. Kwa hiyo 1,000 unalipwa, chukua 100 weka kwa boma yangu pale mbele, Nitakusort.
Ndio. Asante.
Sawa?
Asante.
Very good.
Thank you.
Thank you, thank you very much, Your Excellency.